Tumekuwa na changamoto ya maji kwenye maeneo mbalimbali hapa Mbeya jiji, lakini hata hivyo tumeanza kushughulika na hizo changamoto kwa kadri tulivyoweza. Hivi unapata picha ukituchagua CCM kwenye ngazi ya madiwani, kwenye ngazi ya mbunge na kwenye ngazi ya rais, haya matatizo ya maji bado yatakuwepo jamani? Studio, niletee habari za bungeni kuhusu maji Mbeya mjini.
Nataka kujua serikali ni lini itapeleka miradi ili wananchi waweze kupata maji. Changamoto hizi pia ziko kwenye eneo la Mbeya jiji, kata mbalimbali za maeneo haya zina changamoto hizo. Baadhi ya kata hizo zenye changamoto ni pamoja na kata ya Mwansekwa, mtaa wa Ilembo na Mengo, kata ya Iganjo, mtaa wa Mayombo na Lumbila, kata ya Iduda, mtaa wa Mwahala, kata ya Uyole, mtaa wa Hasanga, kata ya Nsalaga, mtaa wa Ntundu na Itezi Mashariki, kata ya Iwambi, mtaa wa Mayombo na Lumbila, Itagano kwenye mitaa mingi, Itenda baadhi ya mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kujua ni lini serikali itapeleka maji kwa wananchi wa kata hizi. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo mawili.
CCM oye! CCM oye! Tunataka kusikia tulijibiwa vipi maswali au hapana? Haya, DJ wawekee majibu.
Uhai wa wanambeya, lakini kubwa sisi kama Wizara ya Maji jukumu letu ni kuhakikisha Watanzania wakiwemo wanambeya wanapata maji. Kuhusu swala zima la jiji la Mbeya, Mheshimiwa Mwenyekiti, uzalishaji wa mamlaka ya maji ya Mbeya ni lita milioni 48-45 kwa siku. Lakini sasa mkakati wa muda mfupi ni katika kuhakikisha tunatumia miundombinu ya sasa iliyopo katika kuhakikisha wananchi wa Iwambi, Iganzo, Iduda, Itende, Uyole na Isyesye nao wanapata maji. Lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika, hata maeneo ambayo yenye miinuko kwa maana ya Mwansekwa pamoja na Itagano nao pia tutawapelekea maji kwa sababu sisi Wizara ya Ukame. Kwa hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo kwa wananchi wa jiji la Mbeya kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Asante sana Mheshimiwa.
CCM oye! CCM oye! Hizo ndio hoja za bungeni na sio vioja. Hizo ndio hoja zinatakiwa kule mjengoni. Tukikwambia chagua Tulia, ni ili akazungumze bungeni mambo yetu wana Mbeya mjini. Sasa kuhusu umeme, jamani, mtakumbuka Rais alikuja hapa tukazungumza naye tena kwenye viwanja hivi hivi kule bungeni, baada ya ndugu zangu wa kata mbalimbali zitakazotajwa hapa kunieleza kwamba tuna changamoto za umeme, watu huku wanalalamika, wanalipa fedha nyingi kwa sababu hapa Mbeya jiji ziko kata za pembezoni ambazo zinalingana na vijijini, lakini na wao walikuwa wanadaiwa fedha nyingi kana kwamba wako mijini. DJ, tuletee habari za umeme, maana wako watu wanasema wao ndio walioleta umeme kwenye kata za pembezoni. Sasa sikilizeni, nani aliyeomba umeme ukaja kwenye kata za pembezoni kwa shilingi 27,000?
Mheshimiwa Tulia Ackson nilikuona.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa fursa. Mheshimiwa Waziri alipokuja Mbeya, jiji la Mbeya, alitoa ahadi kwa kata ya Nsalaga na kata ya Iduda kwamba wananchi wa maeneo haya watawekewa umeme kwa shilingi 27,000. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna kata zingine za jiji la Mbeya ambazo pia hazina umeme na ningependa kusikia msimamo wa serikali kuhusu bei ya umeme kwenye kata hizi. Na kata hizi ni kata ya Itende, kata ya Iziwa, kata ya Nsoho, kata ya Iwambi, kata ya Mwasanga, kata ya Itezi, Mwansekwa, Nsalaga, Iduda na kata ya Itagano. Asante sana Mheshimiwa Spika.
CCM oye!
Mheshimiwa Waziri wa Nishati
CCM oye! Mnataka kusikia majibu ya waziri? Hebu DJ tuletee majibu ya waziri.
Na maeneo mengine. Na Katika maeneo ambayo nilitembelea, nipongeze sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa niaba ya mbunge na wabunge wengine wa Mbeya kwa kufuatilia ipasavyo sana katika kupeleka umeme katika vijiji vya Mbeya mjini. Mheshimiwa Spika, nilipotembelea Mbeya mjini, kwanza Mheshimiwa Spika aliomba maeneo 7 yapelekewe umeme, likiwemo eneo la Kitunda, Msaraga na maeneo mengine yote ameshapelekewa umeme. Nakupongeza Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini ameendelea kuomba maeneo mengine 14 katika jiji la Mbeya ili nao yapelekewe umeme kwa shilingi 27,000. Tumeanza kuyapelekea kuanzia mwezi huu, kata zote za Msaraga mpaka Lelini zitapelekewa umeme wa 27,000. Nakupongeza sana Mheshimiwa Naibu Spika.
CCM oye! Sasa ndugu zangu,
Niliona Mheshimiwa Msigwa na Mheshimiwa Selasini.